Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini David Jairo ameripoti ofisini kama alivyoagizwa na Katibu Mkuu Kiongozi baada ya kamati ya uchunguzi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kumsafisha huku akipokelewa kwa nderemo na vifijo katika makao makuu ya wizara hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa majira ya saa 2 asubuhi ambapo Bwana Jairo aliwasili katika majengo ya Wizara ya Nishati na Madini na kupokelewa kwa shangwe na vigelegele. Akizungumza na waandishi wa habari, Jairo amesema hana chuki, amesamehe na hatamchukulia hatua mtu yeyote.
Kwa hiyo yeyote aliyetenda, mimi kama David Jairo, katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, nasema nimemsamehe kwa upendo mkubwa kabisa. Sihitaji kuchukua hatua kwa sababu kuanza kuchukua hatua ni kulipiza kisasi. Sasa unakwenda kinyume na maadili ya agano au ya maandiko ya Mungu. Nisingependa kuchukua hatua zote.
Naye Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa William Ngeleja amesema kilichotokea ni matunda ya utawala wa sheria ambao unatoa nafasi ya ukweli kubainika, na ndio maana Jairo ameweza kubainika kuwa ana kosa, na hivyo amewataka wafanyakazi wa wizara hiyo kuunganisha nguvu na kuendeleza mikakati waliojiwekea ya kutoa huduma bora kwa wananchi wake.
Tunaamini kwamba tukiheshimu misingi hiyo, basi kila mmoja wetu atatendewa kwa kadri ambavyo sheria, kanuni na taratibu zinaelekeza. Sasa kilichojitokeza hiki ni swala la kisheria, ni swala la kikanuni, ni swala la kiutaratibu, na ndio maana tunasema haki imechukua mkondo wake.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Bwana David Jairo alipewa likizo ya malipo tangu Julai 21 ili kupisha uchunguzi juu ya tuhuma nzito zilizokuwa zinamkabili kufuatia baadhi ya wabunge kuhoji uhalali wa wizara kuomba michango kwa taasisi zilizopo chini yake, ambapo alidai kuwa amekusanya shilingi bilioni 1 kwa kudai matumizi ya fedha hizo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.